Sasa Watanzania wengi wanalalamika vitambulisho hatujapata, tumeandikishwa. Ndugu zangu, naomba nitoe taarifa kwamba serikali kupitia NIDA inaendelea vizuri na mchakato huu wa kutoa vitambulisho vya kitaifa. Mpaka sasa NIDA wameshatoa vitambulisho vya kitaifa 9,400,000. Hivi vitambulisho tayari vimetolewa, na katika vitambulisho hivyo vitambulisho 8,500,000 vimeshahakikiwa. Yaani uhakiki ni kwamba unaangalia sasa, yani mtu akishaandikishwa vitambulisho vimetoka, sasa kinachambuliwa kitambulisho kimoja kimoja, unaangalia jina kama limekaa sawa sawa, umri na vitu vingine vingi, zile taarifa zote ambazo ziko kwenye kitambulisho. Kwa hiyo kati ya hivi 9,400,000, vitambulisho 8,500,000 tayari vimeshahakikiwa na vimepelekwa kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupewa wahusika kwenye ofisi zile za wasajili. Sasa katika vitambulisho hivyo 8,500,000, Watanzania ambao tayari wameshachukua vitambulisho vyao vya kitaifa ni 7,200,000, yani milioni 7.2. Hawa tayari wameshachukua vitambulisho vyao, wanaendelea. Kuna vitambulisho 1,300,000 bado viko kwenye ofisi za wasajili. Sasa baadhi ya Watanzania ambao wanalalamika kwamba hawajapata vitambulisho vyao ni hawa ambao hawajaenda kwenye ofisi za wasajili kwenda kuchukua. Serikali inapenda kutoa wito kwa Watanzania wote ambao mmejisajili, mmeandikishwa, muende kwenye vituo vyenu vya usajili mkafuatilie vitambulisho vyenu, mchukue vitambulisho vyenu mkavitumie. Wako baadhi ambao walikwenda wakachukua kabla vitambulisho havijafika na wanatumia zile namba za vitambulisho vya NIDA. Waendelee kutumia, bila shaka wapate tatizo lolote wanapokwenda kupokea huduma mbalimbali ama kuhitajika kutoa vitambulisho. Lakini wale ambao hawajachukua waende wakachukue. Lakini pia